Watu wameweka vizuri ukuta, anaweza akapiga katikati au anaweza akapiga pembeni, walikuwa wana quality hiyo kubwa kidogo. Simba Sports Club ni kwa leo naweza kusema wachezaji ambao quality zao zilikuwa zina uwezo wa kutishia ni pamoja na Chama, alikuwa na quality, ana quality hiyo kubwa ingawa haikuonekana sana hii leo, lakini pia mtu kama Fabrice Ngoma alikuwa na quality nayo nzuri ya kutunza mipira lakini hakuifikisha pale anapotaka. Henock Inonga Varane, quality yake nzuri akiwa na mpira lakini haikuweza kusababisha matokeo chanya kwa sababu tayari maeneo mengi Young Africans walikuwa wanawazidi Simba Sports Club. Nimeona siku ambayo kocha amefanya kazi nzuri kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Moja moja, first half anakwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, wachezaji wanarudi, unaona kuna kitu kimebadilika, na kitu ambacho kimebadilika ni miguso. Nilikuwa sehemu natazama mpira huu Bambalaga nipataje, nikamwambia ndugu yangu mmoja anaitwa Nurdin Kabwanga, tuhesabu pasi baada ya Young Africans kurudi katika kipindi cha pili. Touch zilikuwa chache sana tofauti na mwanzo. Maana yake ni kwamba kocha aligundua kwamba anataka kufika golini kwa haraka kwa mchezo wake wa pasi nyingi, na mtu akifanya touch zaidi ya tatu basi maana yake watachelewa zaidi na watawakuta watu wamejiorganize. Na ukaona hivyo mara kadhaa wamekuwa wakifika katika eneo la Simba Sports Club wanawakuta Simba hawajajipanga bado, hasa mtu kama Che Fondoh Malone hii leo alikuwa na makosa kadhaa, na ni baada ya Young Africans mara nyingi wanawalazimisha kufanya makosa. Zouzoua Pacome amekuwa akisumbua sana, quality kubwa, lakini wakati mwingine Max Nzengeli pia Aziz Ki quality kubwa imewasumbua sana. Nimeliona hilo. Aishi Manula nimeona kama imekuwa mapema kidogo kurudi. Of course ni mchezaji ambaye anaweza, naamini kwa ulegendari wake, kwa namna ambavyo amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, wameona anastahili kurudi, lakini siamini kama lilikuwa ni chaguo la mwalimu, kwa sababu mwalimu anaona, na nasema hivyo kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Aishi Manula alikuwa anacheza, achana na save alizozifanya, mipira tu ya kucheza au mipira ambayo walitakiwa kuiokoa kwa kupiga mbali, high balls, hakuweza kufanya hivyo mara kadhaa. Alirudishiwa mpira fulani, wakati mwingine akautoa nje, akarudishiwa tena mwingine akautoa nje kwa taratibu sana. Maana yake ni nini? Bado ile fitness yake mwenyewe bado anajitazamia kidogo, sio yule ambaye flexibility, mobility, anaweza kupiga mpira wa mbali, anaweza kuja kufanya jambo kwa nguvu, bado sijamuona yule. Na ukitazama hata ambavyo wachezaji wenzake wanakwenda kumtia moyo, wanakwenda cheer up, unaona kabisa ni kama wanaenda kumpa moyo mtu ambaye hakuwa kwenye mchezo kwa namna moja. Kwa hiyo mimi binafsi sikuona kama alikuwa anatakiwa kurudi mechi kama hii ya leo baada ya kukosa takriban mechi 18 kwenda juu huko. Mwisho wa siku ilikuwa ni bato kati ya Argentina dhidi ya Brazil. Na unajua ni bato ya Amerika Kusini, miongoni mwa ambayo yana bato kubwa na yanacheza mpira mzuri. Samba linapatikana pale. So nani ana quality kubwa atacheza mpira mzuri zaidi. Young Africans alikuwa na quality kubwa na nyingi hii leo. Ndicho kilichopelekea. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi nimeona kwenye mchezo wa leo, Simba dhidi ya Young Africans.
Bwana, huyu ni James Tupatupa, all the way from makao makuu ya nchi Dodoma, akiwa na timu ya 360. Pia alikuwa akiufuatilia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Kumbuka unasikiza Sports Extra ya Clouds FM. Ushindi huenda ndani ya uwanja umepatikana, lakini nje ya uwanja bado unahitaji kutia jitihada. Wananchi wametikisa leo nchi. Wamekupa wewe shabiki wa Yanga ushindi ndani ya uwanja. Sasa nje ya uwanja unauachaje? Unaondoka kizembe? Maana yake unapaswa kuutafuta kwa njia rahisi tu kwa buku yako kupitia watani wa jadi special jackpot leo saa 4:15 usiku huu unakwenda kuwatoa washindi wangapi? 10, kila mmoja anaondoka na milioni 5. Kingamuzi cha Azam TV. Kama wewe ni shabiki wa Yanga uendelee kuitazama mechi mpaka useme bas, sio? Lakini na jezi mbili za Simba na Yanga utakwenda kupata hii leo. Lakini kama haitoshi kwa shabiki wa Simba si haba. Unaweza ukapigwa ukiwa ugenini, ukashinda ukiwa nyumbani, au sio bwana? Kwa hiyo unaweza kulevel.
Unaweza kuweka mzani ukawa sawa kwa kucheza hivi sasa kwa buku yako tu. Namba ya kampuni ni 321333. Kumbukumbu namba ya malipo andika neno pesa, kiasi ni buku tu. Nilikuwa natoa maelekezo kwa watumiaji wa Vodacom, lakini pia kwa upande wa Tigo. Sasa nikirejea natoa maelekezo kwa upande wa wale ambao wanatumia Airtel pamoja na Halotel, na kisha tutaungana na mwenzetu Yahya Mohamed Mkazuzu ambaye yu tayari kuungana nasi na yeye alikuwa anaufuatilia mchezo huu, atatuambia alikuwa wapi.